And Mrs. Ngaruiya in a better way, and to God be the glory. Amen. Mimi nafikisha hapo. Leo niko na baba yangu hapa. Ni vizuri kutambua baba yangu. Baba yangu ndiye ambaye aliniordain. And I am now 9 years old since I was ordained. Ndiye alinivalisha gauni hii kule Meru, mahali kunaitwa Chuka. He ordained me 9 years ago, 10th of April, 2016. That's when I was ordained. And again, it's my pleasure, my dad, sababu sina jina lingine la kumuita ni baba yangu huyu. Reverend Peter Kenyanjui, si Kinyanjui, Kenyanjui, Ke. Baba yangu anaitwa Reverend Peter Kenyanjui ambaye ametumwa na kanisa la ni baba yangu makofi. Naomba mpigie makofi mazuri. Asante.
Bwana asifiwe. Asante sana mchungaji. Unajua kwa PCEA hakuna senior minister. Seniority yetu ni miaka. Kama I was ordained before you, I am your senior. But unajua kwa PCEA anaweza kuwa secretary general next year and I will be saying yes sir. PCEA is a very funny church. Haina wakubwa, wakubwa wale ambao hawaondoki ni wazee wa kanisa, lakini sisi wachungaji unaweza kwenda kuwa moderator miaka 3 unakuwa mchungaji wa parokia, sawa sawa. So I think if the government would take our system, it would be very good. Bwana asifiwe. Is a system where you don't feel seen superior to anybody. Sawa sawa. Huyu najua hanijui, lakini mimi namjua sana. Yeah. Mimi najua wewe ni wa Murang'a. Bwana asifiwe. Sudi nakujua, so tunawajua. Niseme ya kwamba tuna furaha sana kwa kuja kwenu tunapowaona, kwa sababu mmekuja kusaidiana na sisi katika kazi ile ambayo iko pale. Wamuratha, najua hunijui, we kaa tu, mimi nakujua. Bwana asifiwe. Na kama vile mumeona mambo yanavyokuwa nchini na nini, kanisa hili la PCEA ndilo lilikuwa la kwanza kusema ya kwamba hatutaki wa politicians wazungumze kwa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu politician anakuja kama Sudi, ukimwambia asimame sasa, analeta mambo yote. Sasa yale ambayo tulikuwa tumehubiria watu yanafanya nini? Na mimi nataka Sudi awe mzee wa PCEA, awe wa PCMF. Wewe si ndio? Si mnasema hiyo? Kwa hiyo tunaposema sio kwamba tunawapenda sana. We have a PCEA MPs, we have whatever, but when they come to the church, they just say, thank you, we are happy, we are here. Hatutaki mambo ya kusema rais ni nini, hapana, rais anameva, hapana, hapana. Tunasema come worship with us and we shall be very happy. Sawa sawa. Alafu jambo lingine, Bwana Sudi, kwa sababu najua umekuja na pesa, usituambie ni ngapi. We fanya kuja na bahasha, hata kama ni ya rais, useme hii ni ya nani? Come on. Ni ya nani? Ni ya rais. Au kama hii ni yako, useme hii ni yangu. Sawa sawa. Unajua Biblia inasema mkono wako ukitoa Huyu mwingine usifanye nini? Usisikie, usijue. Sasa that is very serious. Si ndio? We don't want to come, we don't want to pay all the money we are going to pay to build that church, and then Jesus will say one day, wewe ulikwenda kujionyesha huko, si mimi ulikuwa unaonyesha. Huh? Sudi, unasikia? Mheshimiwa Sudi, I know. Bwana asifiwe. Tuna furaha na tunasema mmekuja. Sasa nitamwita Muratha aje aseme ni nani na nani wako hapa, na umesikia. Oka.
Thank you. Asante sana Reverend Kinyanjui na asante sana Reverend Mwai also kwa sababu ya siku hii ya leo na mahali ambapo tumefika. Twashukuru Mungu sana kwa kutupatia hiyo nafasi ya kuwa mahali hapa. Mchungaji Kinyanjui, kuna jambo moja, na kwa sababu umesema unanijua, kuna jambo moja pia nataka na mimi niseme linafaa kujulikana kwa watu wa Kenya, ya kwamba in as much as mlituchagua na tukaenda bunge, sisi ni Wakristo, tunamwamini Mungu na tunamjua Mungu. Mimi Mchungaji Kinyanjui, najua unajua mimi ni mke wa mchungaji wa kanisa la ACK na mimi ni wa Mothers Union. So jambo moja, na hao watu wote tumekuja nao ni wazee wa kanisa, wengine kwao ni wa vikundi, hata Mheshimiwa Sabina ni wa CWA ya Catholic. Mheshimiwa Kororia ni mzee wa kanisa wa AIPCA, na hawa wengine, Jane Kagiri ni Women's Guild, na pia governor ni mzee wa kanisa, na zaidi ya yote hata Sudi ni mtu wa kanisa. Sisi wote ni watu wa kanisa. Na kwa hivyo mchungaji, jambo moja hata sisi tunakubaliana na wewe, kuna wakati mambo yanaendanga yanakuwa overboard, inakuwa imezidi zaidi, lakini sasa sisi tumejua ni lazima tuheshimu kanisa. Na sababu kubwa ambayo tumekuja siku hii ya leo mahali hapa ni kwa sababu kama vile mchungaji ametaja, kuna huyu elder anaitwa, tunamuita Kehio. Hapa kwenyu nilisikia mkimuita majina mengine. Elder Kehio amekuwa rafiki sana wa familia hii ya Gitau. Nayo familia ya Gitau ni marafiki sana wa Mheshimiwa Sudi. Naye Mheshimiwa Sudi ni mfanyikazi pamoja na wanasiasa. Na kwa hivyo familia hizi mbili walipouliza Mheshimiwa Sudi na gavana mpaka amekuja mpaka kwao. Kuna siku nilimwona gavana amepigwa picha hapo kwao Karia. Na kwa sababu ni marafiki. So we've come in as friends kusaidia kanisa. Na tukawaambia vile tulitumwa. Tukawaambia ya kwamba tumetumwa na hizi familia tuje tu support kanisa la Gathaithi. Na kama vile kumesemekana Mheshimiwa Sudi ni ya kwamba kanisa hili wakati sisi tulikuwa tunalelewa tukiwa watoto wadogo, wala watu wote kwao kulikuwa na redio, hakukuwa na kwaya ingine Kenya isipokuwa Gathaithi kwaya. Waimbaji wa Kikuyu wale walikuwa wanasikika VOK walikuwa mzee Kamaro, Mama Julia Aruse na Gathaithi kwaya. Hakukuwa na waimbaji wengine Kenya. So anybody in Kenya, hata wakati niliambia Deputy President ya kwamba kanisa ile inaitwa Gathaithi kwaya, aliniuliza Gathaithi kwaya ni wale walikuwa wanaimba kwe baadhi ubete hetagwo. Na unajua Deputy President ni wa Meru, kwa hivyo unajua hata Tharaka walikuwa wanasikiza Gathaithi kwaya. Hata hakumaliza akaniambia na kuna ingine nilipenda walikuwa wanaimba ona leu maene maruru. So all Christians in this country have a very strong history of this church. Na kwa hivyo ningetaka kukuomba sana Mchungaji Kinyanjui, nikujulishe ya kwamba unapotuona hivi tukija katika kanisa, na mimi nafikiria ni mahali hatuja, mchungaji, mimi nafikiri kuna mahali tutaketi chini kama kanisa na serikali tupangane mambo mengine. Zamani watu walikuwa wanaingia kwa siasa wanakaa si watu wa kanisa. Mchungaji Kinyanjui, mukaomba Mungu atupatie viongozi, atupatie, tukatoka kwa kanisa tukaenda tukasimama viti tukachaguliwa. Sasa saa hii hamjui mtafanya nini na sisi, we are there.
Now we want us to sit again now tuambiane, kwa sababu mlisema tuende, Mungu tupatie hata hao wa kanisa na tuko ndani, tunataka mkutano. Na tunataka mkutano na ACK, PCEA, Catholic. Sasa tena tupangane, mtuambie a majority of us now are church people. Na mimi sasa huwezi nitoa Mothers Union, mama kama Jane Kagiri wa Laikipia huwezi mtoa Women's Guild na wengine wetu hata SWA. Tafadhali tuanze kupangana ntondu mutungatiri ndĩreciria nĩ handũ tũtarĩ tũraikara keheri-inĩ tũranie rĩu tondũ nĩ muokire tũgwĩka atĩa na siasa tukorwo tũtarĩ nacio thĩinĩ wa kanitha, and that is why we are here today. So we really want to thank God that we are here and we would not want to come and do politics in church. We would want to follow what our reverend has told us. But in future, we will need a good sitting to agree on how to go about it. Tuko na MCAs ambao wametutembelea hapa kutoka